Ilikuwaje?
Mi venye tu nilizaliwa, nikikuwa mdogo, ile tu harakati za ukiwa mdogo, unajua hujui ni nini, unajua juu umelelewa na ukiwa mdogo haujasoma sana, so haujui ni nini uko nayo.
Mm. Mhm.
Ukiangalia kitu kwa mkono hata hujui ni nini. So mimi nikizaliwa, sijui nilikuja kujielewa time nilifika shule class 2, class 2.
Mhm. Mm.
So nikiwa hapo sikuwa naona kitu, unaona, but nilikuwa najiuliza ni kwa nini mimi sikai kama hao wengine.
Mhm.
Nikiwaona nashindwa kwa nini, kwani juu nikiangalia shule yetu mimi ndo nilikuwa tu nayo peke yangu hiyo shule yetu.
Mhm.
So time nilikuwa natoka kama tumetoka break, tumeenda tu kucheza, so unapata mimi ndo watu, kila mtu anataka kuniangalia kila saa.
Mhm.
So nilisoma tu hapo mpaka stand 3. Ukifika stand 3 hapo ndo mtu anaanza kuchanganya na watu wenye hizo class 8 and class 7.
Mm.
Juu ukifika class 3 hapo ndo unaanza kuchanganya na hao wengine. So ukiwa hapo ndio nikaanza kuulizwa na watu ni nini hii ulifanyika juu haukai kama sisi.
Mm. Mhm.
So mimi juu nilikuwa nimeambiwa niliumia tu, niliumizwa tu na ng'ombe nikiwa mdogo. So mimi ungeniuliza nilikuwa tu nakwambia tu mimi niliumia tu time nilikuwa mdogo nikicheza. Sasa hapo ndo niliumia.
Mm.
Ukiniuliza kitu ingine mimi sijui.
Kwa hivyo mdomo wako ulikuwa umegawanika kabisa, upande wa juu, upande huu na upande huu, alafu ikafika wakati ukafanyiwa upasuaji au ilikuwa vipi?
Ulikuwa umegawanyika. Eh, eh. Nilisoma tu mpaka nikamaliza hadi chuo kikuu na nikakuja tu huku Nairobi.
Mm.
Nilikuwa nafanya internship hapo Ngong, hiyo karibu na ofisi ya Small Train.
Mm.
So mimi nikiwa tu huko kuna reception nakuanga hapo, akaniambia kuna hawa watu wanasaidianga mtu, unaweza enda muongee na wao alafu wanaweza kusaidia.
Mm.
So mimi nikiwa hapo ilikuwa 2017, nikakaa mwaka mzima kama sijaamua kama nitaifanyiwa.
Mm.
Juu unajua pale nikiwa mdogo, nikiwa class hapo tu nikisoma ilikuwa inani affect sana. Juu unajua mtu ananiuliza sijui nitamjibu nini.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Na saa hiyo nilikuwa naulizwa na watu wenye wako class 8 na class 7, wananieka hapo katikati, wananiuliza kwa nini uko hivyo?
Wanaona wewe si mtu wa kawaida.
Wanaona sasa, unaona, wanaona mimi ni kama hawajaiona mtu kama mimi. Unaona?
Mm.
Na pia sisi wote hatujui kuna kitu kama cleft lip.
Ilikakuweka uoga, hukutaka hata kutangamana na watu.
Ikaniweka uoga. Sasa sikuwa naongea na watu, unaona? Sikuwa naenda kama watu wako wanacheza, singeenda huko juu nitashikwa na wale wakubwa waniulize kwani ni nini ulifanyika, ni nini ilifanyika.
Mm.
So nikiwa hapo mpaka nikiwa class 3 third term, hiyo muhula wa tatu, ndio nikaanza kulemewa kuperform. So nikafika mahali singeenda hiyo darasa ingine ya nne, nikabaki tu nimerudia hii darasa ya tatu.
Kwa sababu ya hiyo tu.
So juu sasa nikienda nje siwezi cheza kama watoto wengine.
Ah.
Unaona, nikikuwa hapa ndani bado pia hao wananiangalia ni kama juu wanashindwa ni nini.
Naam.
Unaona pia hao hawajui ni nini.
Hebu daktari atueleze hali kama hii husababishwa na nini haswa?
Asante sana Zubeida. Hii mdomo kuwa na mwanya ama tuseme mdomo sungura husababishwa na kati ya jini na mazingira.
Mm.
Sasa jeni ni lile kemikali ambalo liko kwa seli ambayo ina taarifa kuhusu maumbile.
Mhm.
Tuseme urefu wangu unatokana na jeni, rangi ya ngozi unatokana na jeni.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa jeni hukutana na zile environmental factors ambazo hutokana na mazingira.
Mhm.
Zile environmental factors ni mingi. Kuna zile ambazo mama ule mjamzito huwa exposed to, hukutana nazo, na hizo ni kama zile vyakula ambazo anatumia.
Mhm. Mm.
Tuseme mama akiwa mjamzito na hali vyakula fulani kama vitamin sana sana vitamin B6, B12, alafu zile iron ambayo husemekana hutokana kwa ardhi.
Mm.
Mama hali za kutosha, damu ya mama huenda chini, anakuwa na ile huitwa anemia, na akiwa na hiyo inaweza sababisha hiyo clefting.
Mm. Mm.
Sasa vile mama anakula wakati anatarajia inaweza sababisha.
Saa zingine zile chakula mama anatumia, tuseme anatumia pombe hasa wakati wa mwezi 3 za kwanza za ile mimba akitarajia, hiyo pombe yenye anatumia inaweza sababisha mtoto kupata clefting. Sigara, dawa zingine, drugs, drug abuse, mama akitumia hizo madawa inaweza sababisha. Saa zingine unaweza pata mama ana infections, ana ugonjwa, viini vimeingia kwa mwili, na hizo pia zinaweza enda zikasababisha mtoto ule yuko kwa mimba kupata hiyo clefting. Manake wakati huo viungo vya mtoto vinajitengeneza. Sa ikipatikana na hii kutoka kwa mazingira, basi utapata mama anaweza pata hiyo clefting. Alafu kuna mama pia wakati mwingine anaweza kuwa na ugonjwa wa sukari na haiko controlled, hajaenda ikaangaliwa, pia hiyo inaweza sababisha mtoto ule atazaa awe na clefting. Kwa jeni unaweza pata ile inatokana na ukoo. So unaweza pata familia moja ina watoto wa clefting, baba na cleft, mtoto na cleft, tuseme kukawa walikuwa na cleft. Sasa hiyo unapata iko kwa jeni, iko na ukoo. Na hiyo inayotokana na ukoo sana sana haihitaji zile environmental mazingira sana. Hiyo saa zingine hata bila mazingira, hizo factors za mazingira, mtoto anaweza kuwa na clefting.
Na huo mwanya unatokea tu kwenye mdomo au unaweza kutokea katika sehemu nyingine ya mwili?
Sana sana ile iko kwa sana ni mwanya wa mdomo. Katika kichwa na shingo, mwanya wa mdomo ndiko sana. Lakini utapata wale watoto wanazaliwa na mwanya kwa mdomo, saa zingine huwa na wamezaliwa na vidole ambazo zimeshikana. Saa zingine unaweza pata wamezaliwa na hitilafu ya moyo. Wakati mwingine utapata wamezaliwa na miguu ambazo haziko ya kawaida. So kuna vitu vingi.
Na kuna tofauti gani kati ya hiyo ambao mpasuko au mwanya uko hapa, kuna wale ambao uko huku ndani ya mdomo, tofauti inakuwa ni nini na inaletwa na nini?
Mwanya ukiwa kwenye lip peke yake, hiyo ni mwanya ambayo tunasema ni aina ya mwanya ndogo. Sasa kuna mwanya ambayo itaingia mpaka kwenye mdomo ndani na ipasue, ambapo ukiangalia kwenye mdomo utaona mapua. Sasa ikishikana ama iambatane na hiyo ya lip, hiyo ni iko kwa grade ya juu. Lakini kuna ile itashika mdomo juu na itashika ndani na iende mpaka kwa macho. Na hiyo iko zaidi. Na kuna ile yenye itashika lip iende mpaka kwa macho na ishikane na mfupa wa ubongo, ambapo ikifunguka hata ubongo inakuja na unaona mtoto amefura hivi, na ishikane na mwanya. Na sana sana kama hizo zenye zinaenda juu kutokana na kukosa madini fulani tunaita folic acid na iron kwa diet. Na hiyo saa zingine hutokana ama pia hukuja na uvimbe kwa mgongo, na hizo uvimbe ikiangaliwa itapatikana kuwa uti wa mgongo, the spinal cord imetokana. Manake ile mfupa yenye inazingira haipo. Sasa ina combine. Hii mwanya inaweza tokana na shida za maumbile mingi. Kwa sababu ni katika ile nyakati ambazo hizo viungu ni viungu vya mwili yote ambazo zinatengenezwa wakati huo. So ile shida kwa mazingira haita affect mwanya peke yake, inaweza affect macho, inaweza affect sikio, kwa sababu wale watoto wana mwanya ya mdomo wengine wao hawasikizi vizuri. Unaweza pata wako na hitilafu katika ile line ya masikio. So inaweza kuja na shida za maumbile tofauti tofauti.
Tukirudi utakuwa ukitueleza zaidi kuhusu ni vitu gani ambavyo mama mjamzito anastahili kujiepusha navyo na iwapo hali hii inaweza kurekebika. Umetueleza kwamba kuna huduma ambayo inatolewa ya upasuaji bila malipo, ni wapi ambao wale wako na shida hiyo wanaweza kufika. Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi, mtazamaji, twende madukani kisha tutarudi muda usiokuwa mrefu.